Good morning, my viewers. My name is PST Maombi. Welcome in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Leo tunakuja kuongelea about business. Biashara, watu wengi wameweka biashara, lakini ulimwengu wa kimapepo huwa unafanya nini katika biashara? Generation ya saa hii, watu wengi wameweka biashara na biashara zao zinaisha bila kuelewa nini kinaendelea. But the time ulikuwa na start, uli start with blessing of God na ukakuta una prosper vizuri katika biashara yako. Leo nimekuja kufunza vitu tatu ambazo watu wa ulimwengu wa kimapepo wanatumia kwa biashara za Wakristo. Na ukiwa Mkristo kama hauombi, unakuta biashara yako ina fail na inaanguka. Leo nataka kuongelea hizo vitu tatu, na moja ni limit. Limit, ulimwengu wa kimapepo huwa inaandikwa chini kwa mchanga ama kwa anga. Mara mingi limit ikiandikwa, unaweza andikiwa 100 kwa siku na hutaweza kupitisha zaidi ya hiyo. Unakuta ni 100 ama 100 na shilingi 10, lakini huwezi enda zaidi ya 120. Ingine unakuta biashara Monday ulipata 110, Tuesday umepata 100, Wednesday umepata 100. Unashindwa kwa nini pesa zako hazisongi wala biashara yako hainawiri. Unastahili kuelewa one thing, limits ndio huwa inaandikwa na ulimwengu wa kimapepo na huwa inaandikwa kwa anga na kwa mchanga. Kwa hivyo you must pray, ubomoe limitations ambayo imeandikwa kwa mchanga na kwa anga, na uandike kwa anga na kwa mchanga vile unataka biashara. Kama ni 500 per day uandike hivyo na Mungu atatimiza. Ingine ya pili ni delay. Delay mara mingi watu wana operate with spirit of delay without knowing delay inatoka wapi. Delay mara mingi huwa inatumiwa na konokono. Unakuta zile makamasi kwa biashara yako imezunguka round ama imemwagwa kwa mlango wako wa kuingia kazini. The time unakanyaga ile makamasi ama vile makamasi imewekwa kwa biashara yako, wameweka delay to your business. Unakuta biashara yako inaenda vile konokono inaenda pole pole, na unakuta haunawiri wala kuendelea. Hiyo ukitaka kunawiri unastahili tafute njia ya kuombea hapo ambapo ulipata pale. Unaweza omba delay yote imerushwa kwa biashara yangu na irudisha kule imetoka, reverse it in the mighty name of Jesus, na utakuta biashara yako ikianza kunawiri na unene spiritual speed na physical speed ndio iweze kufunguka pale walikuwa wameweka delay katika maisha ya biashara yako. Ingine ni diversion. Diversion nayo mara mingi diversion huwa inawekwa na ulimwengu wa kimapepo kwa barabara mbele ya kazi yako. Customer vile wanazidi kukuja kwako wanaweka diversion, wanachora laini zao pattern vile customer wataelekezwa kwao ama kwingine watu wapotee hivyo, bora usijisaidie nawe mtazamaji wangu. Kwa hivyo when diversion are put in your business, unastahili kuomba diversion yote imewekwa kwa biashara yako. Na ukitaka kujua diversion imewekwa, unakuta customer hawakuji, unakuta mara mingi unakaa bila biashara. Unastahili kuelewa kuna diversion imewekwa. Kwa hivyo you must break that spirit of diversion na uombe diversion yote umemaliza nguvu in the mighty name of Jesus, na utakuta biashara yako ikinawiri, na uombe wote walikuwa wameibiwa urejesho in the mighty name of Jesus, na utakuta biashara yako ikinawiri. I think you may learn kitu today. God bless you for watching me. Thank you.